Kwa mara nyingine tena Idris Sultan amekuwa ni msanii ama star pekee kutoka Tanzania kualikwa katika uzinduzi wa msimu mwingine ukiwa ni msimu wa tatu wa sasa wa tamthilia inaitwa Bridgerton ambao huwa inaonyeshwa Netflix. Wamekuwa wakiitwa mastaa mbalimbali kutoka Nigeria, South Africa na kidogo Kenya, na hivyo Tanzania amekuwa ni Idris pekee akialikwa katika event hii. Awamu hii inafanyika Johannesburg na dress code inaitwa Regents Era Splendor into the Spotlight. Kwa hiyo kila mmoja amekwenda akiwa amevalia kama vile ambavyo kwenye series hiyo ya Bridgerton huwa wanavaa minguo fulani hivi ya kifalme, royal dress codes, elegance. Sasa ndivyo ambavyo Idris vile vile amevaa, na nimezungumza naye sasa na amenieleza kwa nini imekuwa ngumu sana kwa wasanii wengine, mastaa wengine wa Tanzania kupata mialiko kama hii kwenye zinduzi mbalimbali za Netflix, na anaeleza namna ambavyo wa Nigeria na wa South Africa walivyo mbele katika masuala haya. Kuna mengi ya kujifunza kutokana na kile ambacho wenzetu wanafanya. So huyu hapa Idris Sultan, nimezungumza naye leo, anatueleza mambo yalivyo huko kwenye uzinduzi wa msimu wa tatu wa Bridgerton. Inakuwa wewe utakuwa unajimama la Netflix lazima, haiwezekani kila siku wewe unaenda wewe tu.
Niambie.
Lazima unajimama hapo.
Hamna kitu. Hamna.
Da.
Kujiposition tu.
So what's going on? Nini ambacho kinaendelea?
So sio official as in inasema kwa sababu Netflix nao wanakuwaga wasiri sana. Lakini jinsi wanavyochagua list ya watu wao kuna vigezo wanavifuata na hawavitaji. Na hata mimi meneja wangu wa nanilii wa Afrika pamoja na Europe hakuniambia, lakini alisema basi una fit, basi kama amefanya hivyo tena basi tuna fit kwenye zile algorithm za sasa hivi. Sasa sijajua ni zipi na hawataki kuzisema ni zipi, lakini kwa Afrika, Tanzania obviously nimechaguliwa mimi peke yangu. East Africa wamechaguliwa watu nadhani watatu, na talent tuseme ni mmoja. Yes, talent ni mmoja. Mwingine nanilii, mwingine ni tumekuja na the head of PR kwa upande wa East Africa.
Nimemwona Anyiko.
Of course wamekuwa wengi. Yes, Anyiko ndo amekuja kama the head of PR and everything, ndo mtu ambaye anatusimamia every single thing kwenye upande wetu, hii cohort yetu ya East Africa. Sasa selection ambao wamefanya sijui wanafanyaje, but I do believe mimi kama mimi na kulingana na vitu navyo vizuri sana na movies au series au films katika platform ya Netflix kwa kipindi hicho, which bado inaturudisha kwamba sisi tunafanya vizuri sana, unless labda kuna plans nyingine ambazo wanazifanya wao, lakini mi naona ndo hicho kulingana na wao wanavyofanya, kwa sababu wana select, yani it's very selective jinsi gani wanachagua watu wa kuwaleta na ni watu wangapi, ni nini, na naona Nigeria wana shine balaa kwenye hili eneo
Yeah. Wako wengi sana wa Nigeria hapo.
balaa, lakini sasa karibia wote wakubwa. Sasa kama nikiangalia hapa niko naona safari wamekuja kina Ibuka, of course kina Kunle, kwamba hizi lines ambazo wanachezea sisi tukifika hapa na vitu kimbizane katika hali ya juu, yani hata fashion yao mwenyewe unaweza ukakaa mnapiga story
Yeah.
ukaona kama inabidi ukanunue nguo upya.
Wamejipanga.
Yeah. Unajua imefikia level ambapo unajua kama Nigeria wanapiga kama tunavyokuja kwenye hii event kama hivi, kwa sababu kwenye event hii directors wa wote international, yani kuanzia the top top management ya Netflix inakuja kwa ajili ya kuangalia, because they do select na wanaona wakina nani ambao wanataka wacheze nao huu mwaka, so they do call us. Ni kama mnaitwa afu mnaangaliwa, umeona ni kwa jinsi wanavyofanya wao wenyewe. Sasa when they do that you can see kwamba watu wana pressure kubwa kwamba they have to outperform balaa.
Yeah.
Unakuta kuna ukipewa, ukibahatika kuwekwa kwenye list alafu kaangalia list na kina nani, unasema tu sasa mimi sitakuwepo, tunajua umekimbia.
Eh?
Kwa hiyo ndo hicho kinachoendelea kiukweli. It's huge competition yani.
I say. Na South Africa vipi?
It's fun, si nini? Wamepasuka South Africa eh?
Eh?
South Africa wamepiga kazi ya sasa, wanawake wao wako vizuri.
Yeah.
Performance ilikuwepo performance moja ambayo, so because it's a private thing, yani ni nyinyi kwa afu kitu kinakuwa kama wataita ni ball au ni nini, lakini performance hata ile inavyofanyika ni kama mnaanza kuperform.
Yeah.
Kwa it's that interactive. Akaja Musa Keys amepiga bonge la performance. I said, eh, eh, eh.
Eh?
Huyu jamaa ni hatari.
Eh?
Boss, amepiga live live, yani hakuna sijui back nini sijui nini mnaita hizo, hakuna.
Yeah.
Boss jamani, ai, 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 Musa ni hatari, ameperform nyimbo zote za Kiswahili kapiga mwenyewe. Saa ingine ananyamaza, anakuja kurudisha tena, anaianza ta upya. Unajua kabisa huyu mwamba huyu sijui ametoa wapi koromeo.
Eh? I say.
Wako vizuri.
Nimeona lakini upande wa mavazi wewe pia umeua mzee.
Ah, nashukuru bwana, mi najitahidi tu tuseme.
Hiyo umetoka nayo huku?
Najitahidi tu yani huko kote.
Umechukulia huko huko?
Nikana timu huko huko tuka design tukatengeneza ofisini kwetu kila kitu tukamaliza.
Ah, okay. Kwa hiyo ni designer local wetu hapa.
Yeah, sisi wenyewe ofisini kwetu
Ah, okay. Najua wewe pia si designer mzee, kama ulikuwa unapiga misuti enzi hizo.
tukakaa
Kwa hiyo ni sekta yako pia hii.
niliwakusanya tu mafundi ambao mi naelewana nao vizuri tu, yani katika jinsi wanaelewa mi direction yangu na vitu, tukakaa tukachora michoro tukapiga tukatengeneza nguo kadhaa, tukaona nyingine hazifai, tukapiga tukachukua hii.
Yeah. Ni Johannesburg sehemu gani event na ni ya siku ngapi?
So ni tangu Ijumaa mpaka kesho, kwa all this nadhani 4 5 days, kitu kama hicho. Kwa kila siku kuna kitu, kila siku tunafanya.
Okay.
Sasa haujui ni sehemu gani because haupewi, yani hujui kwa sababu ni mnachukuliwa, yani hamwitwi, umeshaona, ni mnachukuliwa.
Nafuatwa.
Kwa hiyo ni kwa hiyo zitakuja hapo, ndinga zimesimama hapo nje za kutosha tu, yani kwa namba tu nakuja, Mr. Sultan huku, nani huku, nani huku, Idris huku, five, yani kwa hiyo mnakuja mnachukuliwa tu, utashangaa tu ni lisali 1:30. Sasa hakuna sehemu ambayo itakuwa ni lisali 1:30 Johannesburg, tuseme tu ukweli, hiyo ni safari, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo mnajikuta tu mmeshafika sehemu, watu wameshatengeneza location na sio kwamba ilikuwepo before or anything, kwa sababu ukiangalia unaona kulikuwa ni plain ground, yani utafikiri Dodoma mashamba ya zabibu, yani mnafika tu afu mnakuta kuna kitu kimetengenezwa faster faster afu kinavunjwa baada ya kazi. Kwa hiyo hata mna location ni nini mnaenda, hakuna.
So ni kwa fun tu.
Yeah. It is kwetu sisi tunadhani hivyo, lakini I do believe kwa sababu mimi na hang sana na management sometimes, lakini I do feel na sense hata kama wanakuwa asiri wasiri wanaambia have fun ili msistress na ni kitu gani ambacho wao wanajaribu kukitafuta na kukifanya. But I do believe hizi ndo auditions za mwaka, yani mnapiga hapa, mmeshafanya audition, kwa sababu why, unajua kuna fanyika wakati fun inaendelea, si ndio?
Ah. Yeah.
Na hazimaanishi ni video zinakuja kurekodiwa nyinyi mkiwa mna have fun, sio hizo. Naongelea wana create stuff za pembeni, alafu wameshafanya matchmaking. Kwa hiyo wakishafanya matchmaking, kuna saa unaona tuka random people kwamba eti fulani tu yupo mwite na nili njoeni tufanye hichi kitu. They are very selective kwa sababu nakuwa kuna saa production ili stop kwa sababu yangu mimi ili waweze kumpata match wangu ambaye alikuwa amezunguka kidogo, na ilikuwa ni Kunle, I think kwenye hapo on Netflix sasa hivi ndo ambayo ina trend huko ya Nigeria. Yes, him. Sasa I think they already did your matchmaking before, ya kwamba mimi na Kunle that chemistry yetu ndio inafaa kwenye what they're trying to create. Kwa saa hizo inamaanisha wameshafanya profiling before hata na nini, mnakuja mnachukuliwa mnaenda kwa sehemu, so these things are happening at the same time. Kwa hiyo I know kuna vitu tunafanyika tu, ila mwambie usiri mwingi, labda vichwa vinaweza vikalipuka.
Yeah. So tuwe positive kwamba kuna project kubwa pengine tutamwona Idris under Netflix in the future, sio?
I believe. Kwa sababu hapa yenyewe ilikuwa natakiwa niwepo Paris ujue.
Yeah. Okay.
Kwenye hii sema zimeclash kwa pamoja kwa sababu nilikuwa natakiwa niwepo kwenye Nollywood Film Festival ambayo mimi ni moja kati ya the headliners pia mule sasa hivi, ambako waliniselect mimi pamoja na nyingine kadhaa, top producers, directors wa Nollywood na nini, ambao ndo tumecrash kwa pamoja. Kwa bahati mbaya ile imeanza tarehe 4, ambako na huku mimi nilikuwa natakiwa, sasa I cannot make it Paris. Kwa hiyo kule ipo management kwa ujumla ikiniwakilisha. So ni vitu hivyo hivyo in the likes of Netflix pamoja na African films na international films generally.
Yeah.
Kwa nadhani kuna mambo tu yatakuja ambayo mimi mwenyewe labda hajafikishwa maongezi na baadhi ya big structures ambazo siwezi kuzizungumzia because wanajaribu kuallocate juu ya movie kama mbili ambazo zinazokuja, jinsi zinavyokuwa funded. Kwa hiyo mwanzoni kama hivi nakuwa siwezagi hata kusema ni kitu gani ambacho kinafanyika, but yes.
Yeah. Sasa Idris, next time ili tumuone star mwingine kutoka Tanzania, wafanyaje? Maana umekuwa wewe tu ukituwakilisha.
Na, unajua naamini kuna, yani Tanzania watu wanavyosemaga sijui labda vipaji sijui vichache, sijui hao watu hawako creative au nini, sio kweli. Kiukweli Tanzania sisi tuna vipaji vibaya mno, yani vipaji viko vingi sana hadi kwenye creative wenyewe, yani directors, script writers, nani, nimefanya kazi na wote, these people are so creative.
Yeah.
Tatizo letu ni moja tu, mpunga hautoshi. Kwa hiyo ni watu tutafanya kazi za kutafuta hela, na mara nyingi kazi za kutafuta hela zinakuwa hazina, unajua ule unyamanyama ule wa kushtua international.
Kweli.
Kwa hiyo inahitaji mtu ajitokeze tu, mtu ambaye labda alishatenga hela au mtu yeye afanye kitu fulani kizito ambacho ndio kitasumbua kwenye international standards. Sasa ukikuta bado series zetu, film zetu Tanzania tunalipwa kidogo, hauna hata akiba ya kuweka, utafanya saa ngapi mavitu eti yenye quality kubwa ili uanze nayo kukaa kwenye platform kama hizi?
Yeah.
Kwa hiyo I think labda hii ni moja ya kitu cha kuwa direct tu ambao wananunua kazi zetu za sanaa, watulipe katika level ya kutufanya hata sisi tuwaheshimishe na wao international kiukweli.
Uwezi.
Lakini hili swala sio hata la maproducer na matalented people walioko. Yaani kama nikisema niwaambie wao, niwaambie tu wao wawaombe zaidi hela iongezeke, ndo watakachoweza kukifanya.
Yeah.
That's all we can do kwa kweli.
Okay. Yeah. Yeah. Awesome. Kwa hiyo unasubiria dakika chache tu hapo uchukuliwe tena muende kwenye bata, sio?
Yeah, yani hapa najua tu simu yangu inaita muda si mrefu, kwa sababu nataka niondoke ndani ya dakika 4, kitu kama hicho, ambapo ndo nakuja kuchukuliwa na sijui na vitu.
Okay, safi. Basi nikuache mwanangu, endelea kuenjoy maisha, Joe Bag.
Asante sana, wasalimie huko, utafikia hata nakaa siku nyingi.
Pamoja mwanangu. Haya.
I don't know, shukran.
Get in the know, come on and get